Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.
Mambo vipi mjanja? Mi huwa napenda kukuita mjanja kwa sababu wajanja huwa tunapatikana hapa hapa katika chimbo la wajanja, na mimi ni kiranja wa wajanja ambaye tayari nipo kwa ajili ya kuweza kukupa stori za wajanja kupitia channel ya wajanja nyao ni Ga Power TV. Nikukumbushe tu uweze kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Instagram at GA Power TV, lakini Twitter tunapatikana kwa Ga Power TV, lakini hata pale YouTube pia unatupata ukiandika tu Ga Power TV unatupata kwa makini zaidi, na unakuwa una uwezo wa kupata taarifa zote pale tu utakapoweza kusubscribe na kubonyeza alama notification pale YouTube, lakini kwa Instagram pamoja na Twitter pale utakapoweza kutufollow, lakini hukatazwi kulike pamoja na kushare na kucomment juu ya kile ambacho tunakuwa tumekiposti. E bana, tukizidi kukumbushana au tukizidi kuendeleza vuguvugu ambalo linaendelea katika mziki wa Afro East Flavor kwa kipindi hiki au kwa siku hizi mbili juu ya kufanana kwa wimbo kati ya Rich Mood TZ pamoja na Bin Justin KS, wasanii wengi wamezidi kuibuka na kuongea mambo tofauti tofauti juu ya sintofahamu hii iliyoweza kutokea, na kila mtu, hakuna ambaye ameweza kudirect lawama zake moja kwa moja kwamba fulani ndo amezingua au fulani amefanya nini. Hapana, maana unajua hakuna mwenye uhakika juu ya hili kwamba nani ameweza kukopi. Je, ni Rich amekopi au ni Bin Justin ndo amekopi kwa mwenzake? Hakuna mtu. Au unaweza kukuta wasanii wamefanya kazi yao vizuri, then producers ndo waliokuja kukoroga mambo au nini. Kila kitu hakuna amna ambaye ana uhakika au ana taarifa ambazo zinaweza kuendelea. Lakini Derick Clever akaona isiwe kesi, akaona bora atoe la moyoni na yeye aweze pia kuongea na kuweza kuweka sawa juu ya utata huu ambao unaendelea kati ya hawa watu wawili, yani Rich Mood TZ pamoja na Bin Justin KS. Aliweza kuposti katika mtandao wake wa kijamii, yani katika Insta story yake, na kuweza kuongelea juu ya wasanii wote wawili, akiongea kwamba yeye hayuko upande wa Bin Justin wala hayuko upande wa Rich Mood TZ, yeye yupo katikati na anachopenda ni amani ili kila kitu kiendelee. Posti yake ya kwanza iliweza kuandikwa hivi: Nothing to say, wote ni ndugu zangu, wameimba kila mtu kadri ya uwezo wake, ila ningetaka kutia neno kidogo tu, iwe kama ni ushauri kwa industry nzima. Aliendelea kwa kusema hakuna kufika popote kwa msanii ambaye bado hana uwezo binafsi wa kujiandikia. Well, najua wengi watachelewa kunielewa. Kuandikiwa wanaandikiwa wengi, ila huo hawauimbi kama unavyoletwa. Wenzenu wasanii wakubwa wakubwa hufyonya baadhi ya vitu na kuongeza vingine ili kuleta upekee na kuzuia mkanganyiko wa kufanana kwa nyimbo kama ilivyowatokea ndugu zangu. Na akaendelea kwa kusema hapa, alimalizia kwa kusema hivi: By the way, wote ni wasanii wazuri, wana nafasi kubwa sana ya kutuonyesha vile uwezo wao walionao. Wao ni ndugu, wakae waongee ili fedhea isiwe juu yao zaidi dhidi ya wimbo huu. Wakae chini then watoe tamko ili kutamatisha mkanganyiko huu unaoendelea mtandaoni. Hayo yangu ndo hayo, good day. Akaweka alama ya kushukuru na vimikono hivi akavinyosha nyosha. Kwa hiyo yeye kama umemwelewa Derick Clever ameweza kuongelea kwamba unaweza ukakuta Bin Justin na Rich Mood TZ wote wanaandikiwa nyimbo, maybe labda hawaandiki wao. Kwa hiyo unaweza ukakuta aliyemwandikia wimbo Bin Justin ndo the same people aliyemwandikia Rich Mood TZ. Kwa hiyo kaja kuta mwandishi mmoja amewaandikia nyimbo wasanii wawili na akawaandikia kitu kimoja. Sasa hatujui kama Bin Justin yeye anaandikiwa nyimbo au anaandika mwenyewe, na hata kwa Rich Mood pia hatuja confirm kama anaandikiwa au anaandika mwenyewe. Hayo yalikuwa ni maoni ya kwake Derick Clever kwenda kwa Rich Mood TZ pamoja na Bin Justin KS. Sasa wewe una maoni gani? Drop your comment hapo chini na sitakwenda kupita nayo kama yalivyo hapa hapa Ga Power TV.